Leo nataka nikwambie hivi kwamba ex wako akianza kuonesha ishara hizi, basi na wewe anzisha hatua. Inawezekana imefikia hatua amekuwa ni mtu ambaye amesumbua kuliko kawaida. Kila wakati anapiga simu, kila wakati anatuma message. Yani imefikia ile wiki ya kwanza imeisha, ile wiki ya pili kasumbua kuliko kawaida. Hiyo ni point na wewe ya kwanza kuchukua hatua. Unaanza naye taratibu. Bahati nzuri nimeshafundisha namna ya kutuma message. Nenda naye taratibu, kwa sababu malengo makubwa ya no contact period ni kumfanya yule ex wako ajutie yale kule kuachana, ile breakup aijutie, alafu amake move. Na siku zote ndio maana huwa tunasema kwamba haijalishi ni nani ameanzisha, awe ni ex uwe ni wewe, lakini mwisho wa mwisho tunaweza tumrudishe ex. Mwisho wa mwisho tukifata principle sahihi anarudi. Ndio maana tumeanzisha shule yetu ya Love Life Academy, lakini pia tuna vitabu vingi tumeandika kuhusu namna ya kumrudisha ex, kuhusu namna ya kumteka akili mpenzi wako, lakini pia tunatoa huduma ya coaching kokote kule uliko duniani kote. Ina maana ni rahisi sana kukufikia na ukamrudisha ex wako kirahisi. Haijalishi na miaka 10, miaka 5, miaka 2, mwezi, siku zozote anarudi. Hususan sisi tuna principle, tuna kanuni, lakini kuna utaratibu ambao tukikuelekeza vizuri nakupa uhakika ex, hata kama awe ni mtu ambaye ni mkorofi, hata kama ni mtu ambaye amepoteza hisia, amepoteza mawazo, amepoteza kila kitu juu yako, lakini he or she can return. Sasa maisha yako yatengeneze leo, uwe ni mtu ambaye hajutii jambo lolote kwenye maisha. Maisha yako leo yatengeneze kama mtu ambaye una kila kitu unachokihitaji. Ni kweli kuna vitu unakosa, lakini kukosa kwa baadhi ya vitu sio kusema hauna kitu chochote. Kwa hiyo thamani yako utakayopambana kuiweka kwenye maisha yako ndio thamani hiyo hiyo itamfanya ex wako au obedient kwako na tamani kurudi kwako. Watu wanaoteseka ni pale ex wako amekuacha, alafu unaanza kumlilia, oh jamani, si utapanga lini turudiane? Oh jamani, mimi sidhani kama nitaishi maisha yangu. Oh jamani, mimi kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini umenitesa? Ndio maana mimi ninachokuwa napenda nikuambie kwamba kama ni dada yangu, na kuwa natamani sana unapokuwa kwenye mahusiano ya uchumba usije ukakubali kushiriki tendo la ndoa. Unaposhiriki tendo la ndoa na mtu, unampa tiketi ya kuja kuumiza. Kwa sababu nataka nikwambie kuna maumivu ya tofauti. Maumivu yale unayoyapata kwenye kipindi cha uchumba na maumivu unayoyapata ndani ya ndoa. Bora yale yanayotokana na ndani ya ndoa ni rahisi sana, kwa sababu mistake kubwa haitokuwa kwako, inawezekana itakuwa kwa mpenzi wako. Lakini ukimruhusu ex wako akafanya mambo ya ajabu kwako, alafu mkaingia kwenye mahusiano ya uchumba, mahusiano ya ndoa, alafu at the end, I mean mahusiano ya uchumba, alafu yaje akatiki na alikuwa ameshamaliza kila kitu kwako. Yani hapo majuto ndo hapo hapo huwa yanafanya watu fulani wang'ang'anie mpaka hata kama ni miaka iende, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Sasa mazingira ya hivi na maana yanakufanya mtumwa. Mazingira ya hivi yanakufanya uwe obedient, uwe reluctant, na yanakufanya yani uzidi kuwa na tumaini juu ya mtu fulani. Nikiwa na maana gani? Kwamba ulishawahi kuona una matumaini lakini bado una wasiwasi hivi hivi atacommit kwangu hivi hivi kweli atanioa? Mbona ameanza kusumbua? Mbona wiki hizi za tangu wiki ya tatu ya pili sasa hivi ni mtu ambaye anasumbua sana, haeleweki, ameanza. Sasa hizo pressure zote zinatokana na nini? Kwamba umekuwa ni mtu ambaye umejimwaga, umejitoa, umepoteza ile hadhi, thamani, na ukakabidhi moyo wako kwa mtu ambaye kumbe ulikosea njia, kumbe hukujua kwamba yeye hana malengo na wewe, kumbe hukuweza kusoma alama za nyakati mapema. Ndio maana mimi nakushauri unapoanzisha mahusiano na mtu, yaani wewe usikimbilie sana kulewa mapenzi. Kwanza ingia kama unatoka vile.
Msome kwanza akili, lakini kusudi lako liwe ndo kipaumbele, kwamba wewe unataka nini. Mahusiano niko na wewe, lakini 1, 2, 3. Unamweka wazi. Kwa mtu ambaye hayuko upande wako atajitoa, na mtu akijitoa kwa sababu umemwambia ukweli wa maisha yako, usiumie, kwa sababu tofauti na hapo utamshikilia mtu kumbe sio sahihi. Utaenda njia na mtu ambaye yeye anaelekea njia nyingine, akifika mbele anapinda kushoto, wewe unaenda kulia. Sasa ni ya nini? Bora umwambie mapema, umuulize wewe unaenda njia gani? Mimi naenda njia hii. Kama hawezi ajitoe. Na pale principles za kufanya hivyo muda mwingine sio kumuuliza hivi tutaoana sio nini. Wewe mwenyewe ni kusema kumbania labda tendo la ndoa, mwambia mpaka tukishaoana. Lakini pia kwenye hiyo hiyo mkiwa kwenye uchumba unaruhusu milango ya watu wengi kuja kuchumbia. Ina maana atakaye wahi ndo anayechukua. Ndio maana kwenye kuoana au kuolewa usiangalie wapi moyo wako utalewa, ila wapi sehemu ambako kuna uhakika. Hiyo ndo itakusaidia na usisumbuke hata kidogo. Naitwa Coach Johaness John. Nawapenda sana sana. See you on the next lesson.